Shule ya upili ya Highway katika kaunti ya Nairobi ilitia fora kwenye mchezo wa soka katika mashindano ya upili ya shule za upili mwaka huu, huku mkufunzi wake Beldine Odemba akiwa nguzo kuu kwenye mafanikio yao. Mwanaspoti wetu Luqman Mahmoud alitangamana naye na kutuandalia taarifa hii.
Wakati historia ya michezo ya shule za upili itakapoandikwa, jina la shule ya upili ya Highway halitokosekana, na zaidi mkufunzi wake Beldine Odemba. Mkufunzi aliyesaidia shule hiyo kufika katika ngazi ya Afrika Mashariki kwa mara ya kwanza na kuwapiku mabingwa mara nyingi St Mary's Kitende ya Uganda kwenye nusu fainali licha ya kupoteza kwenye fainali. Lakini nini kilimsukuma kuingilia ukufunzi tena kwa timu ya wavulana?
Kile kilinisukuma ni pengine niseme kugrow na brothers. Ndio walikuwa inspiration yangu, nilikuwa nafuata nacheza pamoja nao. Nikazoea michezo za zile watu walikuwa wanasema nyakati huo ni za kivulana. Miaka 12 nilianza coaching timu ya watoto wadogo miaka 10.
Beldine ambaye aliwahi kuifunza timu ya chipukizi ya AFC Leopards akisema ili kwa taifa kupiga hatua kwenye ulingo wa soka ni muhimu kuiga mataifa jirani ya Uganda na Tanzania katika kuwekeza zaidi kwa vijana.
Shule nyingi nje ya nchi yetu ziko na mipangilio, ziko na structures. Kutoka academy watu wanafuzu wanaenda kwa timu ambayo inacheza ligi kuu huko kwao Uganda, na hapo alikuwa bado na wachezaji wale ambao wako national team.
Mwalimu mkuu wa shule hiyo Irungu Nduati akisema licha ya Nairobi kusheheni wakufunzi wengi, alimkimbilia mkufunzi huyo kutokana na maono yake ya kukuza vipaji ambayo yameanza kuzaa matunda.
Kazi yake ni kukuza vipawa vya vijana. Yeye kazi yake kuu si ya kwamba vijana washinde, ni wakuze vipawa vyao. Makocha wengi utakuta kwamba wao wanataka kushinda wakitumia njia zozote zile.
Beldine ambaye ni mama wa watoto watatu akitoa wito kwa wanawake kujitolea kwa kile wanachoamini maishani bila ya kujali jinsia yao.
Chochote unachofanya kama unaipenda, kama ni ndio kitu ile Mwenyezi Mungu amekutuma ufanye hapa hivi duniani, usiweke akili kuwa wewe ni mwanaume ama wewe ni mwanamke ama.
Mkufunzi huyo aliyeorodheshwa miongoni mwa tano bora kwenye mafunzo ya klabu ya Arsenal akiweka nia ya kuendeleza masomo yake na hata kufunza vilabu vya ngazi za juu nchini na kimataifa. Wanasema anachoweza kufanya mwanamume, mwanamke anaweza kukifanya tena bora hata zaidi, na hilo limethibitishwa na mkufunzi Beldine ambaye anasema ndio kwanza mkoko unaalika maua. Luqman Mahmoud, Citizen Nipashe, Nairobi.